Asubuhi ya April 5 ya mwaka 2024 pengine ilikuwa ni siku ambayo inasubiriwa zaidi mara baada ya 29 Machi kumalizika katika dimba la Benjamin Mkapa. Wengi tulishuhudia mechi hiyo na tuliona Simba Sports akipoteza kwa bao 1-0. Lakini haikumfanya Mikoi KISUGU apoteze matumaini ya mechi ya marejeano kule International Cairo Stadium. Mchezo ambao Simba Sports wanao mkononi kuitafuta hatma yao ya nusu fainali kama ambavyo wao walikuwa wakizungumza kwenye hamasa, na ni moja ya jambo ambalo wanalihitaji zaidi kuachilia mbali zile nusu robo fainali nne walizokuwa nazo mkononi. Hii ni ya tano. Mikoi KISUGU, wapo ambao wanazungumza na kuona kwamba Simba Sports ajipange kwa msimu unaokuja, lakini kwako ni tofauti. Unaona kabisa bado kuna nafasi ya Simba kwenda hatua ya nusu fainali kama ambavyo semaji alisema siku ya kwanza pale Feri uzinduzi wa hamasa. Hili bado linaonekana na nafasi inaonekana kwako, kwa kikosi kinatakiwa kifanyike kipi ili hatua hiyo ifikiwe na wana Simba mrejesho kwenye ile furaha ambayo mnaiwaza na kuiota zaidi, lakini safari ya kufika katika nchi ya ahadi inaanzia pale kwa mafarao Misri. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Lakini niseme tu jambo moja dogo sana. Yoyote anayeheshimu mpira hawezi kukubali matokeo ya mpira bila mpira kuchezwa. Tunachokiamini ndani ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, target ya Simba, mipango ya Simba kuona namna ambavyo Simba mwaka huu anakwenda nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kuna mpira dakika 90 ambao tayari umeshamalizika katika uwanja Benjamin Mkapa. Simba tunakiri bila hofu bila mashaka kwamba mechi tumepoteza dhidi ya klabu bora Al Ahly, jumla goli 1-0. Dakika 90 za Benjamin Mkapa zimekwisha. Bado dakika 90 za Cairo International. Tunachoamini sisi mechi haiwezi kuwa nyepesi, ni mechi ngumu. Lakini kimsingi siku zote katika vita ambayo mnaamini kwamba vita hii mnapambana na mnahitaji kushinda, kinachokuja mbele yenu ni kujipa moyo, ni kujipanga, lakini mwisho wa siku ni kwenda kupambana. Sisi tunaweza tukakiri mipango ya Simba mwaka huu imefeli baada ya filimbi ya mwisho leo saa 5, kwa maana ya saa 6 kasoro, ndio tutaamini kwamba Simba ameondolewa kwenye mashindano au tutaamini Simba bado anaendelea kwenye nini? Kwenye mashindano. Lakini hatuwezi kusikia maneno ya vishatamtaa hawa. Watu ambao hawana nidhamu wala hawaheshimu mpira wa miguu kwamba una matokeo. Sisi tunaamini kwenye mpira wa miguu, kokote ukienda kucheza vizuri, basi maana yake unaweza kupata nini? Matokeo. Lakini isitoshe niwaambie tu wa Tanzania, ndugu yangu pale Masatu amezungumza, sisi Masri nyumbani 2003 tunamtoa Zamalek akiwa na sifa ambazo kama sifa ambazo hivi sasa anazo Al Ahly. 2003 tunamtoa Zamalek ana sifa tatu. Sifa ya kwanza ndio alikuwa bingwa katika bara zima la Afrika. Sifa ya pili, Zamalek ndio ilikuwa klabu bora wakati huo 2003 Afrika. Na sifa ya tatu walikuwa mabingwa wa Misri. Na moja kumbukumbu moja nzuri, Masatu mara nyingi anapenda kuisahau, mimi namkumbusha. Sisi 2003 ndio tumewasababisha Zamalek wa Misri wasuse kombe, kwa maana wakwenda kuchukua kwenye ubingwa nini wa Misri. Sisi hawa watoto vishatamtaa hawezi kujua.
Kina Dosa hizo wakaelewa.
Na kwa nini walisusa? Wakati wanachukua ubingwa wa Misri, ndani ya wiki moja mbele kuna mechi yao na nani? Na Simba. Wakapeleka maombi kwenye chama cha soka cha Misri, tusikabidhiwe kombe, tunatakiwa tubande sherehe hizi mbili, tuchukue kombe letu, tukishangilia tumemfunga nani? Simba Sports. Ndivyo zima Masatu. Hawa vishatamtaa hawezi kujua.
Kumbe ukubwa wa Simba watu wana ubeza beza umeanza siku nyingi.
Na sisi ndio katika nchi Afrika Mashariki timu pekee yenye historia ya kuondoa mabingwa katika bara la Afrika ni sisi. Kweli sio kweli Masatu? Tumewatoa mabingwa wawili. Dosa ajui, ngoja nimwambie kidogo.
Mpe somo.
Bingwa wa kwanza tumemtoa Zamalek 2000 na ngapi? Na tatu.
Bingwa wa pili tumeondoa TP Mazembe kwa karatasi. Na kwa nini tuliwatoa na karatasi? Kwa sababu kulikuwa na mechi yetu mbele inakuja na TP Mazembe. Alipoangalia kikosi chake TP Mazembe akaona hakina ubora kwenda kufunga Simba, wakaenda wakamchukua Dewaka. Kuna mchezaji anaitwa Busara Bukungu kutoka Kongo. Huyu Ngusa hawezi kujua.
Unajua Ngusa?
Mbona hujawahi kusema hilo? Sindano inaingia eh? Mwenyekiti Rage, TP Mazembe wanamchukua Busara Bukungu kutoka Kongo, wanakwenda kumchomekea kutoka vijana mjini pasipo kufuata utaratibu. Na wakufanya vile kwa bahati mbaya, walifanya vile kwa makusudi kwa sababu waliona uwezo wa nani? Wa Simba. Niwaambie tu wana Simba, huku kote nilikuwa naweka mambo sawa. Kimsingi wana Simba wajue kwamba leo tuna mechi ngumu dhidi ya nani? Al Ahly. Tunawaheshimu na tunakiri kwa moyo wetu kwamba tunakwenda kucheza mechi ngumu. Unapokwenda kucheza na klabu bora kwenye bara la Afrika, kwenye timu zaidi 810, huwezi ukasema unakwenda kucheza mechi nini nyepesi. Na ugumu wa ile mechi ukiachia ubora, tunacheza nyumbani kwao. Lakini niwakumbushe tu, ubora huu hajaupata juzi, anao zaidi ya miaka 7 mpaka miaka 8. Juzi tumecheza nao African Football League nyumbani kwao Goma, dakika 90 1-1. Ngusa, kweli sio kweli? Tunakwenda leo kupambana. Tunajua dhamana kubwa tuliyopewa na nchi. Tunakwenda kuheshimisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunakwenda kupambana inshallah, tuendelee kwenye dua na sala, tutapata matokeo mazuri dhidi ya Al Ahly.
Ulikisikia kile alichokizungumza Kalala Fiston Mayele?
Nimekisikia. Kwanza nimpongeze, lakini pili nikikubali kusoma Mayele ni mchezaji, lakini kwanza lazima tumpongeze Mayele kwa jambo ambalo alifanya kubwa kwenda kuwatembelea Simba Sports. Na hili inaonyesha namna ambavyo kwamba football sio uadui. Kuna watu wameshajenga kwenye mindset zao za kuona football ni nini? Ni uadui. Mayele sisi wakati anacheza ligi ya Tanzania ameshatufunga sio mara moja, sio mara mbili. Tulipata maumivu kutoka kwake, lakini tulijua ndani ya dakika 90 haziwezi kutubagua nje ya nini? Ya pitch. Na ndio maana Mayele tunafika tu Cairo Misri, anatoka kwenye sehemu alipokuwa, anakuja kuturaki, anatusalimia. Ameonyesha ungwana wa hali ya juu. Lakini waache propaganda, baadhi ya watu tayari wanakuja kutengeneza kitu ambacho sio sahihi, baadaye kilete mvurugano ndani ya Simba.
Mara hii tu.
Tayari wanakuwa wanasema Mayele bwana, Simba wanafanya mazungumzo msajili, ili baadaye Mayele akibaki kwenye timu yake waseme viongozi wa Simba ni nani? Wababaishaji. Kwa kutumia Wispoti niwaambie, Mayele amekwenda kutembea, Simba hawana mpango wote wa kumsajili Mayele.
Na wasiliweke hilo kichwani kwao.
Wala wasiweke kichwani kwao. Ngusa mbona anatingisha kichwa? Mimi kaka yako najua Ngusa. Na sifa ya mwanadamu usisubiri usifiwe. Cha kwanza ujisifie. Na ukitaka kujua mwanadamu cha kwanza anatakiwa ajisifie. Soma Taurati, soma Injili, soma Zaburi, soma Qur'an. Yesu anasema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli. Kweli sio kweli? Anajisifia. Sasa sio Yesu, Mungu mwenyewe katika Uislamu amejisifia aliposema kul huwallahu ahad. Sema Mungu sifa. Mimi najisifia najua kuliko wewe Ngusa. Unasemaje hilo? Kwa hiyo kikubwa nibaki kuambia tu wana Simba, tuendelee kuomba dua na sala ili kuhakikisha tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Al Ahly.
Sasa Ahmed alimuuliza wana Simba, nyie hamna shauku naye Mayele.
Mayele ni mchezaji mzuri. Hakuna mtu wa football ukitajua Mayele anaweza kusema simtaki, hayupo mchezaji huyo. Lakini nimesema Mayele na uzuri wake, lakini hajafanya usajili wa wapi? Simba. Huu si wakati wa usajili. Huu wakati wa kupambana kwenda kumtoa nani? Al Ahly. Na anatoka. Anatoka. Anatoka.
Mara tatu hiyo.
Huu ndio ukweli. Anatoka. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Jana nilipata bahati na juzi nilipata bahati, niliongea na wapambanaji. Jawabu kubwa ndio naambia wapambanaji, waambie mashabiki watuombee, sisi tunakwenda kufia uwanjani. Tunakwenda kutoa jasho na damu. Lakini kikubwa akasisitiza akasema tunahitaji kwenda kutengeneza historia ndani ya bara la Afrika, lakini pia ndani ya Simba Sports. Mimi Nikamletea hoja kidogo mchezaji mmoja, sitaki kumtaja jina lake. Nikamwambia kwa nini unasema tunataka kuandika historia? Anasema unapokwenda kumtoa Al Ahly ni historia, maana yake sisi tuweka kumbukumbu kwa vizazi vyetu, lakini pia tutaweka historia ndani ya klabu yetu. Kwa mara ya pili tunafanikiwa kuwavusha kwenda kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
KISUGU, Che Fondoh Malone jana amezungumza na akasema ardhi ya ugenini ni tofauti na ardhi ya nyumbani, lakini watakwenda kukabiliana na yale yatakayojili pale uwanjani katika dakika hizo 90. Kwa namna ambavyo unazungumza ni kama vile Al Ahly unaingia pasi na kumheshimu kwenye mchezo huu, kwa sababu anatoka anatoka anatoka, ana faida ya goli moja na yupo kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Kuna mtu ameshawahi kutoka na faida ya goli 4 katika ardhi ya Tanzania. Muulize Mtitu atakwambia kilichomkuta kwao nini.
Zile tano zilizowakuta
Mufri la Wanda radhi hiyo.
mbele ya
Kuna mtu nchi aliwahi kuondoka na faida ya goli ngapi?
4.
Nendeni mkamuulize nini kilimtokea.
Na mwambie kwamba hiyo rekodi mpaka leo CAF
Kwa hiyo kuondoka na goli moja sio shida. Tuko vizuri. Tuko sawa sawa.
mwambie kwamba rekodi hiyo mpaka leo CAF ipo, haijavunjwa
Mzee kule anasema
Mzee Mtitu huyo,
rekodi hiyo haijavunjwa na klabu yote kwenye bara la Afrika.
na klabu yoyote.
Kwenye mataifa 54 kwenye vilabu 810 haijavunjwa. Na tunakwenda kuivunja sisi wenyewe.
International Cairo.
International si nyumbani pale.
Mnajiamini nini kusema pale nyumbani kwenu nyie?
Pale si nyumbani tumecheza. Ukiangalia miezi mitatu iliyopita tumecheza African Football League. Ukiangalia mwaka jana tumecheza Champion League pale. Tumecheza na Al Ahly ya moto ile Pitso Mosimane. Alafu kasema matatu kitu kimoja. Sikutaka kukizungumza sana. Hivi kote huko tulikwenda bila kuombaomba, si ndio? Tulikuwa tunakwenda wenyewe. Lakini nimkumbushe Masatu kitu kimoja kidogo sana. Sifa ya baba mzuri ni yule ambaye hasubiriwi kuombwa na familia. Sifa ya baba mzuri ni yule ambaye anakwenda kutimiza majukumu yake ndani ya familia. Wewe umenielewa sijui Mnyamwezi? Sifa ya baba mwenye busara hasubiriwi kuombwa na familia. Sifa ya baba mwenye busara ni yule ambaye anajua kutimiza majukumu yake kwenye familia. Mimi na sikukuu inakuja Muislamu nimefunga, si ndio? Nilipomnunulia nguo Hadija, Nasra hatakiwi kuomba, natakiwa ajue kwamba mimi majukumu. Salamu alaykum.
Dosa.
Mimi siwezi kuongea na Dosa.